Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Leo nataka tuzungumzie kuhusu mambo ambayo yanaweza kukufanya jamii kukubali ukiwa unaishi katika jamii husika au pengine siku hata usio kuwepo, nikimaanisha umetangulia mbele za haki. Yako mengi sana, ila nitaainisha machache ambayo kama ukiyazingatia basi kuna uwezekano mkubwa sana wa jamii yako kuweza kukubali wewe. Jambo la kwanza ni kuhudhuria misiba. Watu wengi sana wamegubikwa na ubize mkubwa kiasi kwamba wanakuwa hawaoni maana ya wao kuhudhuria misiba ya majirani. Unashangaa kuna msiba kwa jirani, lakini mtu yuko bize na kazi, haonyeshi ushirikiano na wala hafiki kutoa pole kwa walengwa. Yaani anahisi pengine labda yeye ataishi muda wote au maisha yake yote hayatagubikwa na misiba huko mbeleni. Lakini kweli ni kwamba unapohudhuria misiba ina maana unaonyesha kwamba unajali watu wa jirani kwako, lakini pia unaonyesha kwamba wewe una ubinadamu. Wengi sana ambao wamekuwa hawahudhurii misiba mbeleni huko walitengwa na kuweza kukosa watu wa kuwasaidia pale misiba ilipowakuta, misiba ya ndugu zao, lakini pia hata misiba ya watu wao wa karibu. Sasa unapohudhuria pia misiba, sio ufike tu mara moja shwa alafu potee kama mshale. Hapana. Kuna umuhimu sana pia wa wewe kuweza kuonekana msibani. Ukifika msibani, tafuta kitu ambacho kitakachokufanya watu wakuone kwamba umefika. Kama ni kunawisha watu mikono, kama ni kupanga viti, kama pengine ni kuweza kutoa maelekezo, yani shiriki kitu ambacho kitakachokufanya uonekane. Kwa sababu kuna watu wengine hawakumbuki. Unaweza kuwa umefika vizuri, umetoa rambirambi safi kabisa, lakini haukuonekana na hauonekanagi. Ukifika tu shwa shwa unaondoka. Kesho na kesho kutwa likikukuta la kukukuta, watu watakukimbia na kukuacha. Kama umekuwa ni mtu ambaye unatoa sana michango lakini haufiki, basi jitahidi angalau ufike. Kuna bwana mmoja alikuwa anapenda sana kutoa fedha kwenye misiba, anachangia sana lakini alikuwa afiki. Kuna siku akafikwa na msiba wa mama yake mzazi. Baada ya msiba ule watu wakawa wamehudhuria pale nyumbani, wakapika kila kitu vizuri. Baada ya hapo akaondoka, wakamwacha peke yake, wakamwacha na vyakula vyake. Ilimuumiza sana kwa sababu alijutia maisha ambayo aliyaishi kipindi cha nyuma kwa sababu ya ubize. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unatoa fedha lakini unahisi unafanya kitu kikubwa na kizuri, ni jambo jema, lakini kumbe bado uwepo wako ni wa muhimu sana. Kwa hiyo jitahidi sana unapopata muda au nafasi ya kushiriki misiba, nenda na onekana. Usishiriki tu kimya kimya alafu ukapotea. Jambo la pili ni kuwa mpatanishi. Watu wanatafuta amani na watu wanapenda sana watu ambao wanaweza kuwaunganisha. Sasa kama wewe ukiwa ni mtu ambaye ukiingia kwenye maisha ya watu, watu wanagombana, amani inapotea, basi ni dhahiri kabisa watu hawatakuhitaji na hawatakukumbuka na hawatakupenda kabisa. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unapenda kupatanisha watu, unapenda kuona amani inaonekana, na ukiingia kwenye maisha ya watu, watu wanafurahi, basi watu watakupenda sana na ukiondoka watakukumbuka. Kuna maeneo mengi sana ambayo pengine umewahi kuishi kipindi cha nyuma, baada ya kwenda kule, ulivyokuwa unaaga, jamani mimi naondoka, wakwambia sawa tutaonana ndugu yangu, kwa heri bwana, wasalimie huko. Lakini kuna maeneo mengine pengine ushawahi kumsikia mtu anaaga anaondoka, au pengine hata wewe uliwahi kutembelewa na mtu kwako, alipokuambia anaondoka ulijisikia vibaya sana, ukasema kwa nini unaondoka mapema kiasi hiki? Kwa sababu kipindi ambacho yeye alikuwa hapo, alikuwa ni msaada mkubwa sana. Ikitokea migogoro anahusika, ikitokea changamoto fulani anahusika kuweza kuwashauri, kuwarudisha, mpatane pamoja. Alikuwa sio mtu ambaye anatoa kauli chafu au anatoa kauli ngumu kwa lengo la kuweza kuwafarakanisha, bali kuweza kuwaleta pamoja, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye urafiki au mahusiano ya kindugu. Kuna watu wengine maneno yao ni sumu kubwa. Wanapoingia sehemu huwa wanahakikisha kwamba wanawagombanisha. Ukiwa mgombanishi watu hawatakukumbuka, sana sana watakusema na sana sana pia watafurahi utakapokuwa umeondoka katika eneo lao. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe unanisikiliza muda huu, kama endapo ukienda kwenye maisha ya watu au katika eneo lolote la ugenini, uhakikishe basi angalau unakuwa mpatanishi na unakuwa msuluhishi wa changamoto. Sio ukiingia changamoto ndo zizidi. Yaani watu waone ni heri usinge kuwepo au usingekuja. Hii ni hatari sana na ni mbaya sana.
Kwa hiyo jitahidi mno na hakikisha unapokuwa kwenye maisha ya watu au unapoingia kwenye maisha ya watu unaleta utofauti. Sio ukiingia unaharibu hata kile kidogo kilichokuwa kinaonekana kina unafuu. Hilo jambo la msingi sana. Jambo la tatu, jitahidi basi uwe mtu wa msaada. Watu wanapenda mizigo lakini sio mizigo isiyobebeka. Ukiingia sehemu fulani au pengine upo na marafiki, upo na nani, jitahidi kujiongeza. Hata kama umesafiri, mmeenda, mmepanda basi, una nafasi ya kulipa nauli, lipa. Watu watakukumbuka kwamba huyu mtu jamani alikuwa ni mtu ambaye anajitolea sana. Hiyo umeondoka, umetangulia mbele za haki, au pengine huo umehama eneo husika, watu watakukumbuka. Na ndio maana hata kwenye maofisi mengi, kwenye taasisi, kuna kiongozi fulani akitoka lile eneo akahamishwa kikazi au pengine akahama, akapata sehemu nyingine. Kinachotokea kama alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anasaidia watu, watu lazima wamkumbuke, waone kwamba sasa msaada umeondoka, itakuwaje, tutaishijishije? Kwa hiyo jitahidi sana uwe ni mtu wa msaada, sio mpaka uombwe naomba saidia hapa, hapana. Jiongeze kwamba hapa kinahitajika kitu fulani na hapa natakiwa nifanye hili. Ukiona pengine kuna changamoto yoyote na unaona hauiwezi mwenyewe, washirikishe watu wengine wafanye. Ukiwa ni mtu ambaye unatatua changamoto za watu wengine, lazima watu watakukumbuka na watu watakupenda sana. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwepo eneo lolote, iwe ni kwenye urafiki, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni kwenye familia, usiwe mzigo. Watu hawapendi mizigo isiyobebeka. Ukibebwa tulia. Ni sawasawa umepandishwa pikipiki na bodaboda. Bodaboda wenyewe hawapendi mtu ambaye anatikisika tikisika nyuma. Ikiwa inaenda inabidi utulie. Ndivyo inavyokuwa pia. Kuna watu wengine sasa wakipata nafasi pengine wako ofisini ndio fujo kila kukicha, anataka aonekane yeye ndio yeye. Yaani kila siku ni usumbufu. Yupo kwenye familia basi anataka ajionyeshe kwamba familia yetu sisi ina uwezo fulani au pengine tupo hivi, lakini yeye hana umuhimu wowote. Kwa hiyo utapoteza muda na mwisho wa siku hakuna kitakachojengeka zaidi ya kuendelea kujivua heshima ulionayo au uliobakiza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mtu wa msaada. Pale panapohitajika msaada wako fanya. Mmepanda kwenye daladala, una hela ya kulipia nauli watu wawili, lipa. Umeenda kwenye chakula, una nafasi ya kuweza kufanya malipo ya chakula, sio mpaka uambie tuchange shilingi ngapi. Wewe fanya mwenyewe. Kuna vitu vingine ni kujiongeza tu. Ukifanya vile itafanya watu wakupende na watu pia wapende kuwa karibu na wewe, kwa sababu watu wapendi kuwa karibu na watu ambao nimekwambia ni mizigo. Unajua kabisa kwamba nimeenda na huyu mtu, ila nikifika sehemu fulani lazima gharama zote zinihusu mimi, kwa sababu huyu mtu ni mbinafsi na huwa hapendi kabisa kuweza kulipia huduma, au pengine sio mtu anayependa sana, sio mwaminifu, sio mkweli. Kwa hiyo yani kuna muda hata watu wengine wewe, yani kuna watu wakiwa wewe ukiwa na vitu hawajui, ukiwa huna hawajui. Yani wewe hauelewekagi. Sasa hii pia ni changamoto. Jitahidi sana watu pia wanaona neema zako pale ambapo unapokuwa umebarikiwa. Sio wakati unacho hawajui, wakati ukiwa hauna hawajui, yani hawaelewi huyu mtu yukoje. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unasaidia pia watu, ni dhahiri kabisa watakupenda na watahitaji kuwa karibu na wewe na watakukumbuka siku ambayo utakapokosekana kwamba da, angekuwepo fulani ili jambo tusingekaa nalo mpaka sasa hivi, angekuwa tayari ameshalimaliza. Sababu gani? Unajali. Ni kweli kuwa na kiasi, lakini kuna muda inabidi ufanye kwa ajili ya upendo, maanake upendo una nguvu sana kuliko hata undugu. Sasa kitu kingine pia ambacho unatakiwa kifahamu, kitakachokufanya watu wakukumbuke ni wewe kuweza kuwa mtu wa kuhudhuria vikao. Kuna vikao vingi, vikao vya kijamii, vya mtaani kwako, vikao vya ofisini. Sio kiitwa niko busy, niko busy. Na changamoto ni kwamba sio kila anayesema yuko busy kweli yuko busy. Kuna watu wengine wanakuwa wamelala tu kitandani, anakuambia leo sina muda. Of course ndio. Kuna wakati au kuna muda mtu anaweza kuwa ametengeneza brand, kwa hiyo hahitaji kuwa visible, kuwa accessible, kwa sababu ukiwa accessible sana pia unapoteza thamani. Lakini kuna muda au kuna wakati inabidi uonekane. Ukionekana, ukasikika, ukasomeka, ina maana watu wataona uwepo wako. Kwa hiyo uwepo wako pia ni kitu cha muhimu sana ambacho kinaweza kuwafanya watu waweze kukusaidia pale ambapo utakapokuwa na uhitaji. Sisi binadamu tunategemeana. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba labda unaweza mambo yote peke yako, kwamba hakuna kitu ambacho kitanishinda, mimi namtegemea Mungu sana. Yaani Mungu ndo hawa hawa watu. Kwa hiyo wewe kama endapo unaamini kwamba mambo yote unafanya peke yako, basi utakuwa unajidanganya. Kwa hiyo kuna wakati au kuna muda unahitaji sana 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 kuhudhuria vikao uonekane. Ukikaa vikao vya wengine na watu pia watakuja kwenye vikao vyako. Kwa hiyo shiriki inavyoweza, inavyowezekana, inavyokupasa kwa kadri ya nafasi yako, lakini usiweke visingizio kwamba sina nafasi, sina muda. Tenga tenga muda, nenda basi. Usiweke sababu leo kuna mvua, leo kuna hiki. Yaani sababu ambazo wewe unazozitoa leo ndizo sababu ambazo watu watakupatia kesho utakapokuwa na uhitaji. Kwa hiyo ukihitajika, jitahidi sana uende na ufike eneo husika, la sivyo kesho na kesho kutwa utabaki peke yako na hakutakuwa na mtu yoyote ambaye atakayekuwa tayari kukusikiliza au kukusaidia. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe uweze kupendwa na watu wengine. Jambo lingine la msingi la mwisho ni kuwatia watu moyo. Jitahidi sana kwenye maisha yako uwe ni mtu wa kuwatia watu moyo. Sio kila mtu akifanya kitu unamsema. Yaani kuna watu wengine ni watu ambao hawana shukurani. Yaani yeye ufanye hata mambo 100, ukikosea moja tu ni kosa. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu kama huyu akiwa anasema sema sana watu, ni ngumu sana mtu kuweza kufurahia kuwa karibu naye. Kwa sababu kuna watu wengine pia hawapendipendi masiara, hawapendipendi matani. Sasa wewe ukifika tu pengine kwenye mazingira fulani unakutana na mtu unaanza kumtania. Huyu muone, ndio maana ana kichogo. Ni kweli ana kichogo, lakini unapomwambia anaweza kawa anacheka, lakini nafsini mwake anajisikia vibaya kwamba jamaa amekuja tena. Kwa hiyo akikuona kwa mbali, yani anakuwa anapondeka sana nafsi yake kwamba jamaa amekuja tania tania tena hapa, lakini ngoja nivumilie, ndio maisha yenyewe. Sasa usiwafanye watu wengine wakukimbie. Na ndio maana kuna baadhi ya nyumba au familia, baba akiwa anarudi kutoka kazini, yani ile gonga yake tu ya hodi kwenye geti au mlango, watoto huwa wanajua amerudi mzee. Kwa hiyo wanakimbia, wanamwachia sebule mwenyewe. Sasa usiishi katika maisha ya kuwafanya watu wakuogope, bali ishi katika mifumo itakayokufanya watu wakuheshimu. Kwa hiyo jitahidi sana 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 uwatie watu moyo, hata kama unaona wamekosea kwa kiasi gani. Waambie leo imeshindikana, kesho utaweza, ila zingatia hiki na hiki. Lakini sio mwambie wewe ni fungu la kukosa, wewe si ni nini, wengine wanataja mpaka majina ya wanyama. Yaani wewe hautofanikiwa, yani utahangaika maisha yako yote mpaka unakufa. Yaani wewe sikio la kufa, hawezi kusikia. Nikikwambia ufanye hiki, kesho narudia hiki na hiki. Ukimwambia mtu vitu kama hivyo vinaweza vikawa vinamnyong'onyeza, na mwisho wa siku anaweza akakuchukia maisha yake yote mpaka anakufa na hata kupenda kabisa. Na ndio maana kuna watu wengine huwa ni wagumu sana kusamehe, kwa sababu wameumizwa sana, nafsi zao zimepondwa sana, wana vidonda ambavyo vina usugu, havikubali dawa. Kwa hiyo havijapona mpaka leo hii kwa sababu ya kauli. Kauli zinaumiza sana kuliko mapigo ya nyama. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utakuwa ni mtu wa kuwatia moyo. Watie moyo watu ukifika sehemu fulani. Jamani, hili swala linawezekana, kwa hiyo inabidi mjitahidi. Lakini sio umefika pale, hili swala ni gumu. Sisi mwaka 87 au 92 tujaribu kufanya tukashindwa. Kile kipindi kilikuwa ni kipindi chenu, hiki ni kipindi kingine. Kwa hiyo kuna muda au kuna namna ya kuzungumza na watu ili hata kama inaonekana magumu kwa namna gani, katika hali ya kawaida watu waone mwanga. Na ndio maana pia kuna vitabu kwenye maandiko matakatifu, Biblia inazungumza. Kwa mfano ukisoma labda Yeremia 32:27 inasema hivi, tazama wewe ni Bwana Mungu wote mwenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu usiloliweza? Hakuna. Luka 1:37 inasema hivi, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Umeona? Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo yanaendelea kuencourage maandiko matakatifu kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo kuna namna pia ya kuweza kumencourage mtu na akajisikia vizuri hata kama anaona au anahisi kitu hakiwezekani. Na hapo Mungu pia anaingilia kati, na ndio maana kuna utofauti kati ya akili za kawaida na hekima ya kimungu. Ndio maana Mungu anatuambia tusitegemee akili zetu wenyewe. Kwa hiyo kwa akili yako, kwa ushauri wako, unaweza ukawa unahisi umemshauri kitu ambacho ni sahihi, lakini kumbe akili yako na wewe ndio imefikia mwisho. Anasema kwamba usitegemee sana akili zako, mtegemee Mungu. Kwa hiyo kuna namna ya kuwatia watu moyo na watu waka amka wakahamasika, na mwisho wa siku wakawa tofauti kabisa na vile ulivyokuwa unadhania. Kwa hiyo kuna namna au kuna njia wewe kama kijana au kama baba au kama mzazi ukabadilisha kauli zako. Kauli zako ziwe safi, kwa sababu ulimi una nguvu sana na maneno na uwezo wa kuweza kuuisha au kuua. Kwa hiyo sema na watu katika namna ambayo haitawanyong'onyeza, ili mwisho wa siku waendelee kuhamasika kufanya kile ambacho walichokuwa wanafanya. Kama sio sahihi, pia sema katika namna ambayo wataelewa kwamba hii ni onyo kwamba hatutaki kufanya hiki kitu tena, lakini sio wakaripie na sio waadhibu kwa kauli zako, waone kabisa kwamba hawawezi kufanya kitu chochote kwenye maisha yao. Hiyo inaweza kuwafanya wao wakuchukie na wasitamani kuwa karibu na wewe. Na ndio maana kuna watu wengi sana wamejitenga na ndugu zao, wanaishi mbali kweli kweli, hawataki kabisa kuonana nao kwa sababu ndugu zao wanawasema vibaya sana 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 sana. Na ndio maana undugu bwana kwa sasa hivi haujengwi tu na damu, unajengwa kwa upendo.
Na watu ambao ni marafiki wamegeuka kuwa ndugu, na kuna ndugu ambao wamegeuka kuwa marafiki. Kwa hiyo ni vice versa. Kwa hiyo kauli zako zina uwezo wa kuweza kumjenga mtu au kumwangamiza. Watie watu moyo, sema nao vizuri ili waweze kusogea na kupiga hatua, na kesho na kesho kutwa usipokuwepo watakukumbuka, watasema kwa kweli namkumbuka mtu fulani, aliwahi kunishauri kitu fulani, aliwahi kusema jambo fulani. Tengeneza kumbukumbu zako, maisha ni historia. Kwa hakikisha kitabu chako unakiandika katika namna itakayofanya watu watakaosoma baadaye waweze kuvutiwa. Naitwa Kalungu Psychomotive, nenda katufollow Instagram Chomoza News, lakini pia vile vile unaweza ukasubscribe kama ni mara ya kwanza kuweza kutazama hapa, lakini pia vile vile unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba ya simu 0755 25 60 39 kwa ajili ya kupata ushauri au vitabu vyangu. Lakini pia unaweza ukashare ujumbe huu na watu wengine waweze kujifunza, na imani kuna mengi sana kujifunza. Na turn on notification uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea jumbe mpya, taarifa mpya, lakini pia na mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika channel yetu. Sina la ziada kufikia mpaka hapa. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.